Mheshimiwa Rais, Wanarungwe hawa wanakushukuru sana. Siku ya tarehe 26 tukizungumza pale Mbeya, kwa niaba yao hawa wazazi wangu, kaka zangu na dada zangu na wadogo zangu na wanangu wa Mbeya walipokea salamu za shukrani. Lakini Mheshimiwa Rais, hawa ndio walionizaa, hawa ndio walionilea. Mheshimiwa Rais, wanakushukuru sana kwa kumuona mtoto wao ambaye anatoka katika familia ile ambayo inaweza kuitwa ya wanyonge. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, siku ya leo mama amekuja hapa, umri wake umeenda kidogo, lakini amekuja ili angalau apate fursa ya kukupa mkono kwa niaba ya hii familia yote ya Wanarungwe. Mheshimiwa Rais, niungane na mbunge wa jimbo hili, nami nitazungumza mambo matatu tu Mheshimiwa Rais kwa ajili ya muda. Jambo moja, kwa sababu ya changamoto tulizonazo kwenye eneo la afya, kata ya Nkunga na kata ya Lupepo. Kule Mheshimiwa Rais kuna zahanati ambayo haina umeme, kina mama wanajifungua kwenye giza. Tunaomba Mheshimiwa Rais leo hapa useme neno, kata ya Lupepo na kata ya Nkunga, ile zahanati waweze kupata umeme. Mheshimiwa Rais, na hiyo kata ya Nkunga inayo shule ya sekondari, wanafanya vizuri, lakini kwa kuwa hawana umeme wanajaribu, wameweka sola pale, haitoshelezi kwa sababu watoto wanakaa pale wengine wachache. Tunaomba Mheshimiwa Rais useme neno, umeme upelekwe kwenye hizi kata mbili. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ambalo ningependa kulizungumzia ni shule ya sekondari ya Kinyala. Mheshimiwa Rais, wananchi wa kata ya Kinyala wamechangishana fedha kwa tabu zote walizonazo, na wao wamewapongeza Wanarungwe kwa kuwa wakulima wazuri, wametoa michango, wamejenga jengo lao limepanda mpaka juu. Mheshimiwa Rais, hata mimi ninayezungumza hapa nimechangia mabati lakini hayajatosheleza. Mheshimiwa Rais, tunaomba, mbao zinaharibika. Hivi ninavyozungumza mbele yako, mvua hii inaonyesha hapa na kule inanyesha. Kwa hivyo watu wale hawaelewi mbao zile watafanya nazo nini. Tusaidie Mheshimiwa Rais, tuchangie angalau kidogo likamilike lile jengo, mengine tutamalizia wenyewe, lakini tusaidie bati kwa ajili ya kukamilisha hilo jengo lililojengwa hapo kwa nguvu za wananchi. La mwisho kabisa Mheshimiwa Rais, si mwisho kwa umuhimu, lakini mwisho kwa sababu ya muda mchache tulionao. Sisi Wanarungwe tunafurahi leo umetutembelea. Tunakushukuru sana kwa ajili ya barabara ambayo Mheshimiwa mbunge ameizungumzia. Mheshimiwa Rais, upande ambao haukupita kwenye kata ya Masoko kuna mradi umekwama siku nyingi. Mradi wa maji wa Masoko umekwama muda mrefu. Na mradi huu Mheshimiwa Rais, ukisema neno leo, kata nyingi ukiacha ya Masoko, vijiji jirani vitapata huduma ya maji. Huku maji tunayo mengi, lakini miundombinu haiko sawa sawa.